Leo tunafanya kitu kinaitwa Homegrown College Fair. Na Homegrown College Fair maana yake ni kwamba wale wanafunzi waliosoma Marekani miaka ya nyuma wanakuja kuwakilisha vyuo walivyosomea kule nchini Marekani. Kwa hiyo unavyoona hapa nyuma ni wanafunzi wanaenda kwenye kila meza kuongea na wale wakilishi wa vyuo ambao walisoma Marekani miaka ya nyuma. Na hao wakilishi ni Watanzania na Wamarekani. Wamarekani wengi wao wanafanya kazi ubalozi wa Marekani na Watanzania wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali hapa nchini.
Na labda nini matokeo sasa ya wanafunzi kutembelea hao wawakilishi?
Matokeo ya wanafunzi kutembelea wawakilishi ni kwamba wanapata kuelewa vyuo vya Marekani kuhusu utaratibu wa kusoma nchini Marekani. Ikumbuke tu kwamba wanafunzi wengi wa Kitanzania hawana uelewa sana na haya mambo, ndio maana tumeamua kufanya hii kitu ili waweze kupata taarifa zaidi kuhusu kusoma Marekani. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu tunajua kabisa hatuwezi kumfikia kila mtu. Kwa hiyo namna hii tunawaleta watu kwa pamoja, wanajifunza kwa pamoja. Hapa tuna wanafunzi zaidi ya 200. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kuwafikia watu 200 kwa masaa mawili ya session hii. Na mwaka jana tulipeleka wanafunzi 824 Marekani wa Kitanzania ambao wanasoma Marekani kwa sasa hivi. Kwa hiyo lengo la hii kitu pia ni kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wataenda kusoma Marekani kwa miaka ijayo.
Na ni wanafunzi wa shule ngapi labda waliofika hapa?
Kwa hapa tuna shule kama tano. Tuna shule za Dar es Salaam na shule moja imetoka Kibaha. Tuna wanafunzi zaidi ya 200 hapa.
Na labda kuna mpango wa wanafunzi wa Kitanzania ambao labda mnatoa nafasi kuwachukua kuwapeleka Marekani pengine?
Mpango huo upo, ndio maana nimesema mwaka jana tulipeleka 824 na wanafunzi wetu walioenda Marekani mwaka jana 90% walienda kwa udhamini, kwa maana ya scholarship. Kwa hiyo vyuo vya Marekani havimzuii mtu kwenda kusoma. Ndio maana tunafanya hivi ili ongezeko namba iwe kubwa zaidi kwa miaka ijayo.
Manufaa ya kuja mahali hapa ni kutafuta na kupata uwezekano wa kusoma vyuo na shule za nje mbalimbali kwenye sekta za elimu na michezo. Kwa hivyo ningependa kuomba kila mtu anayeweza au mwenye uelewa wa mambo haya kusomea shule za nje, kama mngeweza kupata nafasi kuja sehemu kama hapa au kuangalia katika social medias, hii yote inasaidia kupata elimu na uwezekano mzuri katika maisha ya jamii.
Na wewe pengine una matarajio ya kwenda kusoma huko?
Kwangu mimi natarajia kwenda kusoma nje, vyuo vya nje, sababu ninahisi na muonekano na mwendeleo mzuri katika elimu yangu. Kama kidato cha nne niliweza kufaulu kwa kiwango kizuri, na imani hata kidato cha sita nitafanya hivyo hivyo.
Tumekuja hapa kwa sababu shule yetu inataka itu expose tujifunze more about colleges kwa wale ambao wanakuwa interested kusoma nje. Yeah, we will pick few students kuja hapa ili tuweze kuwaelezea na wengine waliobaki.
Na wewe labda una matarajio ya kwenda kusoma nje ya nchi?
Ningependa kwa sababu wanasema kwamba elimu nje it's so high quality, itanisaidia pia kupata kile kuweza kujifunza vizuri vitu ambavyo nataka nije kufanya in the future.
Hello. Hello. Can I get your attention?
Na ni masomo gani ambayo unayapenda zaidi?
Napenda zaidi economics,
So I just want to welcome Public Affairs Officer
geography kidogo, hisabati pia kidogo, kwa sababu
Kwa nini?
so that she can welcome everyone.
economics ni nitakachokuja kusoma nikimaliza form 6, kwa hiyo inabidi niipende zaidi.
It's gonna not take long. Then we can go ahead with the session.